Kupigia kutoka Mafisi Sacco.
Ati kutoka nini?
Mafisi Sacco.
Niambie.
Hiki ni chama cha vijana wengi na hata wazee wanakaribishwa sasa hivi. Kinahusika sana na kupeana loans, uanzilishaji wa biashara.
Wapi?
Kiko Kenya nzima. Sasa tulikuwa tumepata kwamba mwaliko wako kwa ujiunge na Mafisi Sacco. Ndio maana Eh?
Ni wapi? Ni wapi?
Sasa hii ofisi zetu ziko Nairobi, lakini ndio tunaenda mpaka mashinani tujue wanachama wako wapi wengi tuende.
Sasa mnatualika huko Nairobi?
Hapana. Nataka kujua uko wapi tukuje huko sisi kama Mafisi Sacco.
Jana ninakaa kwa mlango yangu, ninasikia kuna luluma, ninasikia kuna luluma, ninaambia hiyo ni mvua inanyesha au ni ile kitandaliki kinafanya. Ninasikia kakakakakakaka. Ninasikia kitu kinaenda kuanguka huko. Haya, ingine ile ya nyuma ni kidogo namna hii, kanaanguka hapa kwangu, ninasema ni hii ni nini?
Inaitwa Jane Njeri. Shida yetu ni hii nyamo hizi inakutulira chakula sio yote, hata mianga, hata viazi, hata mbembe, hata marigo, kitu yote. Hii nyamo ina
Ani mauta mwambatisie mwamina kwambatia mauta, mukate wambata, sukari wambata, isio syambata, mutu wambata, tati kaka ulika thinani na matuku atatu mukile kia kiatu mukite utwe chakula ikula mwinewa nao takwa tathela mwinewa nao.
Nilikuwa unagojeka miguu nyamwele ya ngaiti. Huko miguu yote.
Ulikuwa unaugua nini? Ugonjwa gani?
Viringaiti ile inaitwa je? Ngagojeka miguu mimi ngashindwa ni kurugama.
Mama.
Mimi kiaja kwa barabara.
Mama. Mama.
Nashikilia hapa kwa shingo.
Mama. Huo ugonjwa unaitwaje?
Dama lisigadhoni.
Ugonjwa.
Hata si wa mzee ule.
Ile ugonjwa.
Unaitwaje? Viringaiti inaitwaje?
Arthritis. Arthritis.
Bado kujua kuita hiyo ugonjwa.
Mamangu.
Unaona baba yetu bado kutusomesha. Unaona hii kitu hapana kuja na yote. Ingekuja nayo tajaa gunia.
Mama. Mama. Umesema hiyo ugonjwa inaitwaje?
Agathirigaiti.
Nake ndio wewe anye kiko. Ti kindu tithamba ithie na nyenda boyete kiwu ndiona kiwu kyauma. Mbezi atu isi akwa nikite ni mukunie bisa. Si atu isu nabo ye mwai wa thanthatu niwe kwa kiwu. Na kuma yu ni siekia ni kiasili na ndienda kyuma ni kiko. Ngabwangwa na chao ndobo yanangika. Ngathi kiuma ila kukaua kana mutu vingu ndobo.
Kwa nini mnaona ni Kalonzo peke yake na kuna Mama Ngilu na kuna wale wengine?
Kalonzo iko na experience.
Kabisa.
Kalonzo iko na experience. Tena hata Uhuru alikuwa anamtuma kwenda kusikanisha watu wawe wanaenda pamoja.
Ndio.
Mtu iko wa Mungu, Mungu anajua Biblia, mtu anajua Biblia, mtu anapenda watu.
Iwapo Kalonzo atapewa nafasi hii, mtachukua msimamo gani na mwelekeo gani?
Bana, tuko kwa Raila.
Kabisa.
Sanzu.
Safi.
Ingekuwa ugonjwa iko wangechukua kitu imindi inaitwa mbindidili. Ungeona hata magari madaktari wanaingia kwa kijiji, wanaingia town. Kwanza pale Uhuru Park panaendaka watoto wetu, ingekuwa watu au madaktari wako hapo. Hii koloni hakuna. Hii.
Kalolo, nimechomewa humbo yangu na madaktari wale walitumwa. Ninauliza kwa serikali mpea mnene nimepeana ndinene cha Kiswahili nyene. Umba yangu ni moja na imechomwa na nikakamata barua. Hiyo barua ikiuma mtu nitaenda naye pale kotini nipeane barua.